Siku zote matukio makubwa yanahitaji binadamu mwenye akili kubwa ili kuweza kufanya mambo makubwa yatokee. Engineer Hersi Said ni mmoja kati ya binadamu waliojaliwa ubongo smart kwenye mpira wa miguu nchini Tanzania, ambaye bila shaka kizazi hiki, kizazi Z, kinajivunia. Hii ni The Golden Boot ya Anwaary TV. Mimi ni Lusamo Hamisi Lusamo, niko na Leopard John. Engineer Hersi ameanza tour ya jezi za Yanga. Yaani yeye kila anapokutana na mchezaji ambaye anadhani ni mchezaji anayestahili kupewa jezi ya Young Africans, yeye anashare naye. Ni kitu gani special ambacho Engineer Hersi amekiona mpaka inafikia hatua anakuwa anazigawa hizi jezi za Young Africans kama njugu?
Yeah, unajua Engineer Hersi Said ni kiongozi ambaye ana thinking kubwa sana. Ni kiongozi mwenye upeo mkubwa ambao hii inakuwa ni talanta kwamba sio tu kwenye nchi inaweza ikachukua labda miaka 3 mpaka 5 kuzaliwa mtu kama Engineer Hersi Said kwa taifa moja. So yani ni sema wale ni magenius katika eneo.
Hivi ni kweli tunakubaliana Tanzania hatuna brain nyingine ambayo inaweza ikaja kuushika mpira wa Tanzania kama Engineer Hersi? Tunakubaliana hicho kitu?
Brain ipo, lakini by the way unaweza ukasema kwamba aina ya klabu ambazo wapo hawajafikia ama the way yeye kuna ubunifu ambao yuko nao ambao ndio ya kipekee, kwamba hata kama mimi na wewe Usama tukawa tupo the same, kuna kitu ambacho wewe unaweza ukawa umenizidi mimi ambacho ni special kwako wewe tu. So Engineer Hersi Said ana hiyo talanta ambayo ni very special ambayo Mwenyezi Mungu alimbariki yenyewe, lakini pia kuna juhudi za mtu binafsi. Kwa hiyo Engineer Hersi Said ana talanta ya Mwenyezi Mungu, lakini pia ana juhudi za yeye mwenyewe binafsi.
Inawezekana pia elimu alionayo inambeba na nafasi ambayo amewahi kuihudumu kwenye kampuni ya GSM ni vitu ambavyo vinamfanya anakuwa na mawazo ambayo yanakuwa yanaonekana kama ni ya kimaendeleo hivi kwa kiwango ambacho yanakuwa yanamtengeneza kwanza yeye mwenyewe umaarufu, lakini pia Young Africans inanufaika kupitia ule ubunifu wake alionao. Hii nafasi ndani ya GSM inaweza kuwa ina msaada.
Unajua Engineer Hersi Said anatumia nafasi yake ya kuwa kiongozi kwenye shirikisho la soka barani Afrika CAF na FIFA kuweza kuitangaza Young Africans. So Young Africans ni kama vile imepata brand ambassador, unaweza ukasema hivyo.
Sure. Hilo nakubali.
Kwamba alipo Engineer Hersi Said, Young Africans ipo kwa sehemu moja.
Yanga ipo. Yeah.
Unakuja kuangalia wakati vilabu vingi barani Afrika vikiwa havizungumzwi sana, Young Africans lazima itazungumzwa kutokana na uwepo wake wa Engineer Hersi Said.
Sure.
Ndio maana anatumia hiyo fursa kuweza kuwapatia jezi. Just imagine, tumeona amepiga picha na mshambuliaji wa klabu ya Sunderland ya pale nchini Uingereza. Namzungumzia Bertrand Traore, nyota raia wa Burkina Faso. Kwenye ile picha ambayo ameipiga and then kampatia jezi, watu wangapi ambao wameiona nembo ya Young Africans?
Wengi.
Watu wangapi ambao wameanza kuifuatilia Young Africans? Watu wangapi ambao wamejaribu hata kuweza kutaka kufahamu kiundani kuhusiana na yeye mwenyewe Engineer Hersi Said, lakini pia kuweza kufahamu na Young Africans. So Young Africans imekuwa inajiuza by the way. So tumekuwa tunashuhudia vitu vingi. Unajua ukimtoa National Al Ahly katika wale tunasema timu zenye followers wengi katika ukurasa wa Instagram, Simba ndiye anayefuatia. Young Africans naye pia ni mmoja wapo anafuatia hapo. Simba amekuwa katika nafasi ya pili kwenye hii trending ya vilabu Afrika vyenye followers wengi katika mtandao wa Instagram kutokana na kuwa na tunasema ni kile ambacho kinaitwa ile mafanikio yao ya ile misimu mitatu ambayo walifika hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika. Walikuwa wana uongozi mzuri, walikuwa wana uongozi wenye thinking. Nakumbuka alikuwepo Senzo Mbatha-Mazingisa, miongoni mwa icon nyingine ambayo ama talanta nyingine ambayo Afrika Kusini ilibarikiwa ni Senzo Mbatha-Mazingisa. Alikuwa anafahamu hasa mpira unataka nini na experience yake. Tumesha kumzungumzia hapa. Mbatha-Mazingisa alikuwa ni miongoni mwa wale wajumbe wa kamati
Alikuwa makamu mwenyekiti wa kamati iliyoandaa kombe la dunia mwaka 2010
pale nchini Afrika ya Kusini. Kwa hiyo kwa sehemu anafahamu changamoto chungu na tamu ya mpira wa Afrika. So kwa kipindi hichi Young Africans wamepata kiongozi mwenye aina hiyo, mwenye thinking kubwa. Tunafahamu vilabu vingine wakati huu vilikuwa viko busy Kuweza kufanya sajili mbalimbali, lakini pia kuweza kuweka timu zao sawa, wale ambao timu zao zilikuwa zinasuasua.
Zinalegalega.
Yeye sasa hivi yuko busy ndio na usajili, lakini bado kwenye majukumu yake ya kikazi kwenye CAF, lakini pia yupo pia na majukumu yake ya Young Africans kazini. So ni kitu kizuri ambacho vilabu vingine inabidi waige kutoka kwa hichi ambacho Engineer Hersi Said anakifanya, na sio bahati mbaya kuiga kitu kizuri kutoka kwa mtu mwingine, kwamba mimi nimekuona wewe Rusamu umefanikiwa, lazima niige. Yani umepitia wapi mpaka umefanikiwa?
Kama yule nimeshevu upara, na wewe inabidi ushevu upara.
Yani kama wewe umeshevu upara, afu kuna yule mrembo humo ndani amekwambia wewe unaonekana vizuri kunishinda mimi, mimi lazima ninyoe upara mimi pia anisifie.
Na wewe inabidi ushevu. Kwa hiyo mpaka nisifiwe ndio na wewe utasheviwa.
Yani mpaka yani Engineer Hersi Said naye pia Young Africans ikizungumzwa, kuna watu wengine ambao wanaumia, wanapata wivu, wanaona why Young Africans inazungumzwa, alafu yeye timu yake imekuwa inalegalega.
Haina noma.
Yani wakati yeye yupo katika tunasema ile ugali maharage, lakini mwenzake yupo kwenye amani, yani wali nyama.
Kwenye pizza la maana.
So ni kitu kizuri cha kuiga, na kwenye mafanikio pia hakunaga wivu. Yani kwenye mafanikio waga hakuna wivu. Kuna klabu moja hivi mimi naishauri tu iweze kuiga hata walau kiduchu.
Unamaanisha Simba?
Nimesema klabu moja. Kuna timu 16.
Sasa wewe sema tu.
Lusamwa, mimi sitaki mchanganyishe na Watanzania bwana.
Sikiliza nikwambie. Sikilize, wala mimi sina lengo la kukuchonganisha.
Kuna timu 6, 16.
Tanzania watu ambao ni wagumu kuwaiga Young Africans au watu ambao ni wagumu kumwiga Engineer Hersi ni Simba.
Kuna timu 16 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Lakini mimi sijazungumza Simba.
Sasa wewe washauri, haya washauri Simba.
Mimi sijazungumza Simba shehe.
Sawa, washauri Simba.
Nimesema kuna timu inabidi waige walau kidogo.
Haya. Basi mimi nimesema washauri Simba.
Kwenye ligi kuu kuna timu 16. Championship kuna timu takriban zaidi ya 10. Kwenye ligi ya wanawake kuna timu zaidi ya 10 sasa hivi. So nimezungumza kuna timu inabidi waige.
Sasa wewe umesema kuna timu, alafu mimi nasema washauri Simba.
Ni washauri Simba. Mimi sio mshauri wa Simba.
Ya, we.
Nikionekana na shauri, nikionekana naingilia kazi za watu.
Aya basi haya
Kuna washauri pale ambao wanamshauri bosi, wanashauri klabu.
zishauri timu zote. Zishauri timu zote.
Kwenye ushauri timu zote, kwa maana mimi ni mdau wa soka la Tanzania na napenda kuona mpira wa Tanzania kwa sehemu moja ama nyingine ukiwa unapiga hatua. Yaani mimi nafurahi kuona ligi yetu ipo siku ifike pia tuwe tunazungumzwa kama ligi ya kwanza kwa ubora barani Afrika au ligi ya 5 kwa ubora ulimwenguni. Itakuwa ni very superb by the way. So nimezungumza kwamba panapo mafanikio hakuna wivu. Ndio maana vilabu kadhaa vimeweza kwenda kuomba partnership na Young Africans. I think ilikuwa ni Mtibwa ile, kama sio Kagera Sugar, walikuwa wameenda pale kuomba collaboration na Young Africans na wao pia wapitie kwenye kile ambacho wanakipitia by the way, ili mradi kuweza kuona kama wataenda sawa.
Young Africans wanakipitia.
Lakini pia tumeona walikuwa ni Raja wale wana collaborate na Young Africans by the way, baadhi ya mambo. Hivyo ndivyo ambavyo timu kubwa huwa zinaenda zaidi.
Walianza TP Mazembe.
Wakaleta ule urafiki.
TP Mazembe mbovu mbovu ndio ilianza.
Yani ukikaa karibu na tajiri nawe pia lazima uwe tajiri. Yani hauwezi kuwa karibu na tajiri alafu wewe uwe maskini shehe.
Ukikaa na tajiri na wewe unaweza ukawa tajiri, lakini inategemea na ukubwa wa ubongo wako. Unaweza ukakaa na tajiri na bado usiwe tajiri, lakini ukiwa na ubongo mkubwa, ukikaa karibu na tajiri utakuwa tajiri tu, kwa sababu utaangalia kile ambacho yeye anakifanya mara nyingi, anakifanya mara zote, kinampa faida na wewe unaishi nacho. Hii ilikuwa ni The Golden Boot ya Anwaary TV. Mimi ni Lusama Hamisi Lusama, nilikuwa na Leopard John. Siku nyingine nayo ni siku.